Okay. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya RJ Dreams Online. Tuungane tena viwanjani katika siku ya leo. Kama tunavyojua leo klabu ya Simba ilikuwa ikicheza mechi ya kirafiki kule Misri na klabu ya Ismaily. So mechi hiyo imeweza kumalizika kwa draw suluhu ya bao 1-1, na tumeweza kucheki uwezo wa wachezaji mbalimbali waliosajiliwa na klabu ya Simba. Kitu cha pekee ambacho kimewavutia watazamaji wa mechi hiyo ni bao la Simba baada ya kufungwa na mchezaji wao mpendwa ambaye amevunja vyombo vya habari hapa Tanzania, ambaye ilisemekana ni usajili wa dunia, usajili wa Afrika. Augustine Okrah ameweza kufunga bao hilo la pekee ikiwa ni bao lake la kwanza katika klabu ya Simba kwa maandalizi ya msimu huu ambao ni pre-season. So Okrah ameweza kuifungia Simba bao pekee na klabu ya Simba imebakiza mechi za kirafiki tatu. So tuendelee kufuatilia akaunti hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata mwendelezo wa habari mbalimbali za kimichezo. Kama tunavyojua zimebaki mechi tatu za kirafiki, so nitaendelea kukujuza kwa wepesi na kwa haraka sana punde tu mechi hizo zinapoanza kuchezwa na zinapokuwa zimechezwa, draw, matokeo yote yatakuweje, nitaendelea kukujuza mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa akaunti yangu ya YouTube. So Simba kama tunavyojua pia imemsajili kocha wa viungo na kocha msaidizi hapo jana imeweza kumtangaza. So tuendelee kufuatilia kuangalia Simba ina mpango gani, lakini tumeweza kuona kwamba usajili ambao imeufanya unaweza ukawa na tija baada ya mchezaji wao Okrah Augustine kuifungia Simba bao hilo la pekee. Asante.